The new constitution created the Salaries and Remuneration Commission, which is now the body empowered to approve any increase.
Bila shaka sio ujumbe uliotarajiwa na walimu ambao kwa kauli moja waliandaa kikao siku mbili zilizopita wakitishia kugoma mapema mwezi ujao wakati wanafunzi wote watakaporejea kwa masomo ya mhula wa tatu. Kwa sauti moja, walimu hao wakayaelekeza malalamishi yao kwa serikali wakitaka kulipwa zaidi ya shilingi bilioni 30 kutokana na mkataba wa mwaka 1997.
We have come to the conclusion that enough is enough.
Fedha hizo zikitokana na makubaliano ya nyongeza ya mishahara na malimbikizi ya marupurupu ya uwajibikaji na yale ya usafiri katika kipindi cha miaka 15. Serikali kwa upande wake imenawa mikono yake kuhusu swala hilo.
Implementation and implementation alone. So we are not going to negotiate with anybody.
The constitution is prime. It supersedes all the other agreements that may have been.
Hii kulingana na Githae ina maana kuwa kupitishwa kwa katiba kuliondoa mamlaka ya kuidhinishwa kwa mishahara kutoka kwa Wizara ya Fedha na serikali kwa jumla.
Let us give them time to harmonize. Maybe as they harmonize, maybe they'll come up, they look at that agreement. Yeah? But really, take it from me, and I'm talking Minister for Finance. If we continue this way, our sector wage bill will become unmanageable.
Hatma ya maelfu ya wanafunzi na hasa watahiniwa wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa inategemea iwapo mashauriano ya dharura yatafanyika kati ya pande husika kabla ya mgomo huo kufanyika. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.